Basi yeye ni grand frère wetu, tena tuko watoto wa baba moja, tena na mke wake wamenitosha machozi. Nimeshukuru Mungu. Mungu akubariki baba yetu Seba na baba yetu Gamaliel, Mungu akubariki. Tumikia Mungu, Mungu ni malipo. Ambariki tena ndugu yangu, mpasa yangu Bisimwa. Kosa bandugu ya kimwili, pata bandugu ya kiroho.
Amen.
Mungu akubariki kunishughulikia kuanzia Goma, Kampala, tena Kenya. Ananiingiza kitu muroho. Mimi natendeaka batu bwema, mesiaonaka mtu ananitendea bwema. Huyu bwana ananitendea bwema. Sema tena amen bien. Sasa niko namwangalia, mimi nasema kumbe Mungu ndio anapatiaka mtu mtu.
Amen.
Amen. Mimi maisha yangu ni kupokea watumishi na watumishi. Acha Mungu amuongezee na vita yote Mungu amgombanie.
Amen.
Mbariki tena ndugu Bonke, mimi napata tena mwingine jamaa tena. Bonke amenifurahisha. Nikiona tu malinete yake mimi nafurahi. Mfurahivu, mchangamufu, Aza bien. Mtu malamu penza. Na ananipokea nijue hainonaka. Mimi naambia madame mimi nalala kwa mtu mwenye sijua hata. Me upendo ambaye amenionyesha na mke wake, Mungu amubariki. Tena mimi natabiria ule fi wetu atakuwa misi. Ule dunia itamuyoa. Basi nabariki tena kanisa yote nzima.
Amen.
Nabariki tena watumishi wa Mungu.
Amen.
Nabariki waimbaji.
Amen.
Mimi naona siku nakuwa ndogo, ingelikuwa hata mingi vraiment. Anasema vitu kidogo ndio nakuwa butamu. Sema tena amen bien. Sema tena amen bien. Kama hakuna vita kuhuduma, hakuna kuinuliwa. Watajua kama uko na Mungu, kama upambane na dunia, kama upambane na maadui. Acha leo ni kwa dakika dogo tu nikubariki. Utakuwa mshindaji.
Amen.
Maisha yangu nakataa kucheka mtu wa Mungu wala shida ya mtu wa Mungu. Wataweza kukutupa nje, unalala nje na mvula inakunyeshea. Kuna wakati tunasoma vitabu vya Danieli kama walimkamata wanataka kumtia kusimba, wamtie kushimu na mtu alikuwa anaomba, effraction tu inatoka juu ya magoti. Ushaiona kudunia effraction inatoka juu ya magoti. Kumbe magoti ingine itaweza kuletea maombi ingine itaweza kuletea mashida. Nilikuwa mimi nadhani ukiomba sana probleme zinakimbia. Au contraire ndio zinakuja kwa zimalizike. Sema tena amen bien. Kesho ndapenda ni partager na batumishi experience ya kuinuliwa, na experience ya kufanikiwa, na experience ya kwenda na Mungu mbele. Mbele uende na Mungu mbele na vitu ushuke. Upotee, maana bakuone kitu bure, kumbe utakuwa wembe kesho. Sema tena amen nikutabirie. Kitabu cha Samuel, kitabu cha pili cha Samuel, mstari ya 5, sura ya 5, chapitre 5, 2 Samuel chapitre 5. Munifate vizuri. Chapitre 5,
Samueli wa
2 Samuel chapitre 5 verset 17 kushuka chini.
pili mlango wa 5 aya yake ya 17 hadi chini.
Wafilisti wakasikia kama wamempaka Daudi mafuta. Hapana Baisraeli, hapana bandugu yake na Daudi. Wajirani tu wanasikia wanapakala Daudi mafuta. Mafuta tu ikaletea Daudi mafuta. Vita. Akamate ni mke wao. Hawatu mtu mwenye na kitu ndio mwenye na vita.
Amen.
Kama una kitu hauna vita. Kama bakutukanaka hautainuliwa. Kama bakushotaki vidole hauna Mungu. Eske sema amen. Mimi naona muziki. Utusomee kwa mbio, mtu mmoja tusomee. Tusomee pale niingie kabisa. Huyu Daudi amenichangamsha kabisa, amenipatia bazimu. Na leo nataka tabiria miguu yako, kwenye miguu yako itakanyanga, Mungu akupe mahali pale. Tusomee pale. Kikwe Kiswahili kwe.
Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme,
Sikia, hawa Wafilisti wakasikia Wamempaka Daudi mafuta kwa juu akuwe nani?
Mfalme wa Israeli.
Mfalme, Mfalme wa Israeli.
Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Sikia, Wafilisti wote na mwenye alikuwa ku village akatoka. Ni akasema mimi napasha enda kusalimia Davidi. Hapana, kumgonga vita.
Naye Daudi akapata habari.
Sikia, bila information utashindwa kujansortir. Ukuwe napenda ukuwe informé mukanisa, ukuwe informé ku kila kitu. Nilikuwa nadhania kanisa yeah! Njo kwenye shetani anafanziaka machi yake na entraînement. Kama ukuitwa na Mungu mukanisa, utaweza badilisha makanisa. Sema tena amen na jibu. Mimi naokoka. Mimi niko naleta watu. Niko nahubiri kwa masoko ya Kadutu, soko ya Bagira, njia ya barabara, niko naambia amini Yesu. Niko naleta watu. Me bakaiba marido kukanisa. Bakaiba montre mukanisa. Na mimi natoka kuganye ame kubwa mtoto wa tajiri. Nalikuwa na jina Bukavu, Anikisa mke wangu. Kumbe ndio atakuwa mke wa maisha yangu. Mimi namuleta mukanisa. Mercredi tunakia na Mercedes hapo 300 bobila dao yenye Mobutu alikuwa anatembelea. Tunekala nyuma na tuko nacheka tunasema tunaganyia samaki. Kumbe mzee wetu Seba mafanikio licho yake iko naangalia. Baba yangu wa kiroho iko naangalia. Ibada naisha, mimi namwambia baba Anikisa yeye leo njoo tunamhubiri na leo njoo tunamleta kwa kanisa. Nasikia baba anasema kwa lugha kuranda shikimirianda sika, mimi nasema baba anafurahi. Kumbe baba anasema mtaona. Tunamleta vendredi, dimanche, Sunday. Namuleta mke wangu na yakuwa mke wangu, kumbe ndio atakuwa mke wangu. Watu wanajaa kwa kanisa, tunakuja naye tunekala mie naye na jipe pale, rafiki yangu yeye tunamtia katikati. Abaye tusema anahubiri, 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 anaruka, anafanya mayaya vitu yote anahubiri. Saa ya communique baliiba marido ya kanisa, baliiba na saa ya kanisa. Niko napana communique, anasema Kidumu njo mie si ni mwizi wa teriki. Mi niko mwizi, mi naiba marido na mi naiba saa. Mwangalie mtu mwenye mimi naleta na niko na maame mingi nilileta mkanisa. Ase mimi ndio mimi naiba montre na mimi ndio mimi naiba marido. Yes? Katenza. Hii montre ya kanisa hii. Sasa na mama moja alikuwa nyuma yangu, jina yake Mama Tonto. Mama moja alikuwa mkanisa yangu akanifanya hivi. Nikageuka akasema hautachaka bwizi. Nikageuka nikauliza mama, nishakaiba kwako? Ushaniona mimi naiba na siaibaka, siko mwizi. Na ibada inaisha. Watu wote wanashimama, kila mtu yuko nanisema, naanza kunisinganya mwizi. Ya. Sasa huyu mke mwenye nilileta, huyu dada mwenye nilileta, bwana rafiki yangu Jipe anasema hatuendi nyumbani. Nasema muo muende, mimi sitaenda. Nikaweka kichwa chini, machozi na makamasi. Mimi naanza lia, nalia, nalia. Nataka kuambia kama umepakwa mafuta ujiandae. Kama kuna kitu cha Mungu jiandae. Mbele tulikuwa tunakwazika kama uko na mtoto anatanza kanisa, unakwazika unamwambia usiende. Leo mnaanza kuambia mwende.
Na ukienda nitakusaidia, nitakupatia na viti na kidani ninakupa. Kila kitu kia Mungu utalipa bei. Utalipa nini? Gharama. De 11h30 ibada iliisha. Nilitoka pale 19h.
Na nusu ibada iliisha, akatoka.
Mungu alinitembelea limoya tu. Lakini shetani alinitembea pale. Shetani alinitembelea pale. Si unaona kanisa uliingia. Si unaona huyu mchungaji. Toka naye. Toka mwa kanisa. CEPAC iko pale. Sayuni iko pale. Sirena iko pale, Seirema. Achana na hii. Unapata haya. Shetani alisema. Mungu akasema hivi. Pale pale kwenye unapata haya, pale pale utainuliwa. Pale pale kadharau iko. Ni pale pale.
Amen.
Pale pale. Daudi akapatwikana. Wafilistini wakasikia kama Daudi amepakwa mafuta. Daudi amepakwa nini? Mafuta. Wadui habakukia kusalimia Daudi. Biblia ikasema ya kwamba wakakusanyika waende wampige Daudi vita. Mtu wa Mungu kuwa mtu wa maombi. Kama una maombi utaongea na Mungu wapi? Wapi? Nguvu za mtumishi wa Mungu kupata muda kuongea na Mungu.
Amen.
Kama shetani anakutosha hamu ya maombi, anakimbiza Mungu mbele mbali na wewe.
No.
Nguvu ya kuweza kanisa, mchungaji, ni maombi.
Amen.
Maombi. Nguvu ya muombaji, ya mwimbaji ni maombi. Utatosha upako wapi kama una maombi? Unapata wakati mingi ya kulala mkitanda, fasi ya kulala chini. Ukuwe na kati mingi ya kulala chini kupita kulala mkitanda. Pata wakati mingi ya kujima chakula, Mungu atakupa chakula.
Amen.
Fasi ya kupata chakula unakulaka tu na ujimaki. Hautaweza hii kazi. Hautaweza hii nini? Hautaweza hii kazi. Siku moja mwenzangu Robert, Shu Robert alikuwa anawasalimia leo. Ananiuliza, baba, tunakomana pamoja. Tunekala nyumba moja, tunaishi pamoja. Ona kanisa yako, ona kanisa inaendelea, ona watu, ona magari nje. Ona una ba autorité, eh? Eh? Autorité bakubwa, una watu wa pesa sana mkanisa. Ona kanisa. Mimi nilifanyaka Mungu nini? Nikamwambia ujikatae. Ukijikataa Mungu atakupa. Kama ujikatale unajiima. Kama ujikatale unajipatia. Sasa nilikuwa mimi nalala kwa mapori. Mimi nilikuwa mnalala nyumbani. Mimi niko nalala nje, mvula yote iko nanyeshea nje, niko naomba usiku mzima. Wewe ulikuwa unalala nyumbani. Ujiime, Mungu atakupa nguvu.
Amen.
Wakati wa Filistini wanasikia Daudi wamempaka mafuta, Wafilistini wakajiunga wakuja wapige Davide, wampige vita. Kitu nilipenda Daudi hakusema gisi wamenipaka mafuta, nina Mungu ndagombana nao. Daudi akapiga magoti akauliza Mungu, niende kuvita wala nisiende kuvita?
Amen.
Mungu akamuusa akasema kwenda. Mimi napendaga Mungu akisema.
Amen.
Ay. Soki Nzambe akosi likambo na yo. Kama Mungu anaingia mneno yako, kushida yako, hakuna kitu kitashindana.
Hallelujah.
Jana si nilikwambia kama akamwambia Musa, uende mwambie Farao ataona sasa kenye mimi nataka kumtendea. Mkono yangu wa nini? Wa uwezo. Huyu Mungu akamwambia Joshua, Joshua, nilikuwa na ule Musa, sasa nimekuwa na wewe. Sema amen bien. Nilikuwa na Musa, sasa nimekuwa na wewe. Usiogope. Na nilipenda akamwambia Musa, mahali miguu yako itakanyanga. Ya. Niko natabiria leo miguu yenu. Kama imekanyanga Kenya, simama sema mimi nitakamata Kenya. Piga miguu yako chini sema mimi nitatawala hapa Kenya. Na Mungu atimize ile neno. Utatawala Kenya, utauza manyumba kwa Kenya, utauza magari hapa Kenya. Kwa miguu yako kwenye utakanyanga, shilingi za Kenya zitakufuata kwa mfuko. Wapende wasipopenda, Nikukubali katika jina la Yesu. Kama kutakuwa wa bishop hapo, utakuwa bishop ambao utashangaza. Kwa sababu miguu yako imekanyanga hapa Kenya, hapa Nairobi, Mungu akupatie. Usiangalie vitu kwa macho, uangalie neno imesema, nikikanyanga ndakupa. Sema amen, Mungu akusikie. Kwenye miguu yako atakanyanga. Hata ulikuwa unapangia, hautapangia. Hata ulikuwa unalala njaa na njaa itakimbia. Akamwambia Joshua, siogope, nilikuwa na Musa, ndakuwa na wewe. Kama Mungu alikuwa na Reinhard Bonnke, atakuwa na wewe Bonnke. Pokea ile neno tu. Mungu ni Mungu. Mimi napendaka Mungu ainue mwenzangu. Mimi napendaka Mungu abariki mwenzangu. Nikisikia mwenzangu anasema kama Mungu alimupatia ndege la mabawa, na mimi nasikia kama huyu baba alimupa, atanipa. Kama Mungu alibariki mtu na gari, na mimi nitasema kama Mungu alimupa, na huyu Mungu atanipa. Napendaka Mungu ainue mwenzangu. Nikisikia mwenzangu anasema hii nyumba ni yangu, nyumba mzuri, na mimi napata uwezo, mimi nasema Mungu hangaliki anatenda hata sasa. Kama angaliki anatenda, alitenda juu ya misiba, acha atende juu yako. Akamwambia Joshua, usiogope. Huyu Mungu anatupatia assurance. Hata vita zinainuka, tusiogope. Hata kibambazi ya Yeriko imeshimama, kwa kelele tu itaanguka. Daudi akapiga magoti akamwambia Mungu, niende wala nisiende? Mimi napendaka Mungu, hakuna siku Mungu ashatwambia mrudie nyuma, sitaweza. Huyu Mungu ambaye tunaamini anatuambiaka msonge mbele, nitakuwa pamoja na wewe. Songa mbele, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atuambiake hata hii mambo sitaweza, hii mambo iko complicated. Mimi nikikia na shida kwa ndugu Fabasa ataniambia hii mambo iko nguvu sana. Hata procureur azitike mambo. Lakini kuko procureur mwanapita ba procureur. Hata shida kwa hii atakwambia tulia, niko pamoja na wewe, usiogope, songa mbele. Daudi akapiga magoti, Mungu akamwambia fatana nao. Na Biblia inasema walikuwa wengi sana, wengi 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 wanakuja, Daudi anapiga magoti. Biblia inasema tukiendelea kusoma usikie, Daudi aliwapiga mpaka wakakimbiza mpaka Baal Peresi. Biblia inasema alibapasua kama maji. Waliacha sanamu zao, wakaacha madawa zao, wakaacha ufumu pale, uchawi yao, wakakimbia wakasambalana. Kama Mungu yuko upande wako, nani atakuwa nyuma yako? Sema amen bien. Pale pale kwenye nilipata haya, pale pale kwenye nilipata haya, pale pale mimi mwenye nilibaka saa, mimi ndio nilibaka moto. Leo pale kama mimi nafika, ya. Kila mtu Kidumu amekuja, Kidumu amekuja. Oh, unasema ona, hapa ndio nilipata haya. Acha niambie mtu mmoja, wamekucheka jioni, hapana asubuhi. Wamekucheka magharibi, hapana kesho. Acha nikuweke moyo, acha watukane, acha waseme. Kilala kama niko hotelini mimi nalala, wamezunguka walikia saa 3 asubuhi mpaka vile ndaamuka. Na mimi nalamuka na mimi niko na dunda mie mwizi. Kumbe kesho utacheka. Kama unalia leo, kesho utacheka. Usisahau mwenzako. Daudi aliwapiga. Kumbe vita haikuisha. Wamekimbia, wanaenda wanatangaza, hapana tulipigwa kweli. Mimi tusiitike tena. Twende turudie tena tumupiganishe Daudi vita. Mimi napendaka pale. Bakaenda ungana tena, wakakuya tena mara ya pili kumgonga tena Daudi vita. Problema gani? Mafuta. Mtu mwenye na kitu cha Mungu, ya kwanza utaona, utaona Mungu, utaona ndio majaribu. Utaona kazarau. Hautaona pesa. Hautaona pesa. Utaona magumu. Utahama kwa jua kukosa kulipa franga za nyumba. Utaanza kukosa usingizi.
Ushona baera na kuyo unaruka dirisha unakimbia. Unafichama. Unaambia mke wangu, umwambie mchungaji kwa maombi. Mchungaji haiko na niko nyumbani. Mke wangu naye saa jirani nani Baeresa anakuya, Baeresa wetu mwenye nilikuwa naye alikuwa mkali sana ule muluba ule. Kama nafika nilimwambia madamu, mwambie niko kwa maombi. Sikia mke wangu mwisho ya batu. Anamwambia ngoja hapa, ngoja nikupatie kiti nimuite. Mimi namwambia na niko nasikia madam ase, ngoja nikupatie kiti nimuite yuko kule kuchumba. Hey! Njoo madam anakuwa na kiko na dona. Hey, iko pale nje nishampatia. We, nilikwambia nini? Si nilikwambia nini? Mimi nasikia. Anasema kuya, kuya. Ya Mungu abasemee bongo. Si ni zambi ile, sitasema bongo. Niko natoka na niko nakemea pepo zote za vita zitatokea pale. Utakutana baerese kuna kunta mugulu, niko natudisha pesa zangu. Unaambia mama, unaona Mungu atasaidia, uniachie muda kidogo. Mimi nakwambia mchungaji, mimi nakuachia siku 10 tena ndakuwa hapa. Kama inakuwa malewite hivi, mimi naanza funga vitu ya kupanda maombi, madama saa utapanda. Kumbe Mungu atanipitisha kile kipimo, leo siko locataire. Kumbe kila kitu kikikazana, uye kama Mungu ataleta jibu. Ukiona kitu kinashimama, manake jibu ya ile hitaji iko. Itakuja, usiogope. Kila kitu ambaye kinainuka, Mungu analitaka jibu. Acha jioni ya leo Mungu akupatie jibu. Wanakuja tena mara ya pili. Daudi akaomba Mungu, akaomba Mungu. Sikia sasa mara ya pili. Mungu akamwambia Davidi, usiende kuvita. Ya kwanza nilikwambia uende. Hii ya pili, Daudi usiende. Uende wazunguluke nyuma ya muti. Ushimame pale karibu ya muti. Daudi, unipate vizuri. Daudi, weka masikio yako vizuri. Sasa utasikia miguu yangu Mungu inapita. Sasa utasikia miguu yangu Mungu inapita. Fata hatua ya miguu yangu. Utapiga wale maadui na utawaonaka tena. Ah, sema amen bien. Sasa mimi nataka kuuliza mtu.
Examen. Yeye akaenda akaambia mke wake, nimeona wanafanya off ya kazi na kesho nafaa tubebe madossier na kulikuwa wazungu, watu weusi, eh? Balikuwa watu mingi mingi pale, balikuwa 100 personnes.
100, 100,
Sasa banakamata dossier yake. Sasa banakamata dossier yake. Banafanya examen. Kufanya examen kubote akatoka wa kwanza. Unasikia? Sasa inatoka ya kwanza, wa pili alikuwa, wa tatu alikuwa, wa nne alikuwa, wa tano alikuwa. Sasa wanakamata bale 5, bale 85 yote ni échoué. Sema 85 Kiswahili.
85,
8
85, 85,
85. Wote wanashinda. Sasa wanasema hivi, hawa watano hivi, hawa watano hivi.
85,
Sasa inabidi mtu akuwe na 80 kilo.
80 kilos, kilo 80,
80 nini?
kilo
Kilo. Inakuwa tena vya kilo. Anasema mwenye atakuwa na kilo 80 kilo anapita. Sasa yeye kisa alitoka wa kwanza na alama mingi sana. Sasa banaenda kumpima kilo na maombi alikuwa nayo nani sana panda ku kilo, basi apate 85, anapata 65.
65,
Sasa jinsi Mungu achake alio wake. Mungu ni Mungu. Achake alio nini? Wake. Wa pili akaingia mu 70 kilo. 70. Watatu 70. Wa nne 70. Watano 70. Yeye tu ndio 65. Sasa mzungu akabangalia akasema hapana. Mwanzilie tena. Mwanzilie nini tena? Sasa anapanda mukilo. Anatoka mu 65, anashuka mu 75. Anatoka mu papa mtu mwenye na Mungu si ni majaribu. Lakini Mungu yuko na wewe. Hautapata esheki. Musikie maneno, mimi naona mnifuate, mimi nakatia pale. Huyu wa pili apime kilo, kilo yake inapanda inakuwa 75. 70? Munisaidie tu pale. Watatu naye 75. Yeye iko na shuka, bale bengine biko nafanya nini? Unapanda. Sasa mzungu mwenye kwa anafanyia examen akaona kama kuko vita ya kiroho pale. Kuko vita nini? Ya kiroho. Akawaambia, mimi naona mambo iko nguvu. Ni yote hakuna mtu anatendre 80 kilo. Manake mnashindwa nyinyi wote. Lakini jinsi mlipata mu examen. Mnanifuata vizuri. Jinsi mlipata mu examen. Mwende mutakia kusiku tatu. Amen. Mutakia kupima tu kilo. Mwende mukule, mushibe, munenebe, mufanye gisi munapenda. Musikie Mungu. Ule baba anarudia anamwambia mke wake, kumasomo nilitoka wa kwanza kwa examen. Sasa kukilo kilo yangu iko napunguka, ye bengine iko napanda. Lakini mzungu anatuambia tufanye siku hii tatu ndio tukule. Tukule tufanye vyote. Mie sitatumia chakula. Mimi nitakula chakula ya kiroho. Mimi nitaomba Bwana. Na ataambia mtu moya, maombi inaozaka. Dawa inaozaka lakini maombi haiozaki. Alifanya siku tatu bila kula. Ni kuomba na kuomba na kuomba. Wale wengine walienda tumia chakula. Kula shiba, kula na mavitamini, kula manake kumaliza matonge kubwa ya kabora. Ya bukari. Kula bitoke vyote walikula. Kufika pale kupima kilo.
Ule engineer mwenye alifanya siku 3 bila kula, banamuona kisa na kia anagonda, wanasema huyu anapunguka tena kilo. Kumbe kilo ya kiroho iliongezeka. Mtu wa kiroho ashukake, mtu wa ndani anapandaka. Ukishinda ndani, nje ni facile. Ndio balimuingiza kilo, kupima tu kilo kupanda hivi 102.
102.
Sema amen, mpigie Bwana mikono. Leo niko nakwambia wao utashindwaka. Sema amen bien. Kama Milika wa Lukichwa alipata Bwana, sasa we mtu wa maombi, acha Mungu akusaidie. Kama Milika yuko Bulaya, sema amen bien tena nikubariki. 102 kilo, 100.
102 kilos.
Banaita ule mwingine mwenye alipandaka ku 75 apande kukilo anashuka ku 65.
75. 65 akashuka.
Bote benye balikula banenda banashuka kumakilo. Mzungu anasema mupite tena mara ya pili. Ule bwana mwenye alikuwa na Mungu kupanda tena kukilo 220.
220.
Mwake yeye akipanda tu vitu viko na panda. Niko na tabia mtu moya. Vile utapiga magoti uko naomba, na njoo vile vitu vitaendelea na kupanda. Vitu vitaendelea na kupanda, havitashuka. Lala chini, omba Mungu. Funga, endelea kufunga. Kesha, endelea kukesha. Hautashuka, utapanda. Mzungu anasema hapana, wewe njoo utapata fasi. Wewe njoo utakuwa mkubwa mahali hapa. Huyu Mungu wetu ashindwake. Anaingiaka mkitu sa mchezo, kumbe atatokea. Acha nibatabirie, Mungu abatokee. Shimama sema amen nikubariki. Mungu abatokee tena. Mungu abatokee. Bwana wabariki kwa roho. Bwana wabariki kwa mwili. Hata Farao anainuka atabachilia mwende. Hata majaribu inapanda, majaribu itakuachia njia. Kila mtu amegongwa vita, acha Mungu akuwe mshindi juu yake. Pokea ila upako. Acha wengine watangulie Ulaya, wewe ukivuka wewe utapata Ulaya. Wewe utakuwa kama mtu Ulaya. Utaanza kuya Kenya unashangaza watu. Utaanza shuka Bukavu unashangaza watu. Mungu amekuchungia nafasi. Acha watangulie. Kutangulia haiko tu kufika. Acha watangulie. Niko na kutabiria, pokea baraka tena. Nakutabiria tena, acha Mungu akugombanie. Kila jaribu ina mlango wa kuingia, na ina mlango saba ya kutoka. Mtu aliye na Bwana hata kuna vazi moja, acha bacheke, acha watukane, mekesho watakushangaa. Nani kwa hapa tena? Mungu abariki miguu yake. Kwenye utakanyanga Mungu akupatie. Kwenye utatembea Mungu akushangaze. Tembea na baraka za Bwana. Kwenye miguu yako itakanyaga, wachawi wakimbie, wakufungulie mlango ya gari, wakubebesha koshi, wakuletee makoti, wakupatie pesa. Huyu Mungu akikuwa upande wetu, nani atakuwa nyuma wetu? Leo nimeona Aliete hivi, kesho hatutaonana tena hivi. Mimi najua mimi na wewe tutakutanana tena. Tutakutana na Londres, tutakutana na New York, tutakutana na Etats-Unis. Leo tunakutana na Kenya, na kesho tutakutana na Washington. Utaniuliza wewe Apostle Kidumu, na mimi nitakwambia mimi ndio Apostle Kidumu. Mlikuyaka na Bisimwa, mlikuyaka na Bonke. Huyu Mungu wa kesho, mkamate. Huyu Bwana wabariki tena. Huyu anapasuaka njia, awapasulie njia. Siko masikini, nimetembea kama masikini. Siko masikini. Nataka kutabiria uko tajiri, watakushangaa. Hata hapa Nairobi watasema jina lako. Kukuona itakuwa ngufu, kukusalimia itakuwa ngufu. Acha hao waseme kitu kiko ndani mwako. Walimpaka Daudi mafuta, Wafilistini wakainuka. 10 walikuja kwa vita, 10 wakuje wamalizike. Wadui zako watamalizika, wachawi ya maisha yako watamalizika. Sema amen bien. Kama ni wajirani watashangaa, kama ni jamaa watashangaa, Watashangaa. Munakawia, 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 munakawia juu ya Bwana. Mungu ana neno. Mungu iko na panga, Mungu iko na tayarisha. Ile siku watu watakukumbatia, watu watakuuliza ni wewe huyu, wala iko wewe. Apokea tena. Akamwambia Joshua, Joshua, usiogope. Alimwambia Joshua, usiogope. Acha nikutabirie, usiogope. Nilikuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Kwenye mahali pote utakanyanga, utaheshimiliwa mahali pale. Acha hapa Kenya Mungu akuheshimishe. Acha Bwana wabariki. Nyosha mkono nikuombee. Jemadari wa